Naam, habari, karibu sana Ayo TV. Mimi naitwa Vido Vidoxi, reporter wa Ayo TV, Millard Ayo pamoja na millardayo.com. Nakukaribisha sana siku ya leo kwenye exclusive interview na miongoni mwa wanawake wapambanaji, malkia wa nguvu ambaye ameshika tuzo kadhaa na nyota na vyeo mbalimbali kutokana na upambanaji wake katika ujasiriamali kuhusiana na mavazi ya batiki. Leo tumepata nafasi ya kutembelewa katika studio za Ayo TV na Millard Ayo kwa lengo la kufahamu machache, ikiwa ni siku chache toka taarifa itoke kutoka katika Wizara ya Maendeleo ya Jinsia pamoja na Watoto, ambapo ilikuwa ikielezea kuhusiana na vazi la batiki sasa kuwa rasmi katika siku ya wanawake ambayo itakuwa ni tarehe 8 ya mwezi Machi. Mkaribisha, kuna mengi ya kufahamu. Mimi kama nilivyokuambia naitwa Vido na mgeni wangu niko naye. Mama, shikamoo.
Marhaba, habari za leo.
Salama, karibu sana.
Nashukuru sana.
Wanaokutazama leo Watanzania wakufahamu kwa majina na shughuli ambazo umekuwa ukizifanya.
Naitwa Rose Rio, mwezeshaji wa wanawake na vijana, mkurugenzi wa Royal Jock Progress Center. Ndio.
Ofisi yako ama taasisi yako inajihusisha na nini?
Taasisi yangu inajihusisha na kuwawezesha wanawake na vijana wajasiriamali kwenye kuzitambua fursa, kuziendea na kuhakikisha wanakuza kipato cha kwao na cha nchi kwa ujumla.
Safi, ambapo mna muda gani so far mnafanya hizo shughuli?
Tulianza mwaka 2016. Nilianza nikifanya na fursa chini ya marehemu Ruge Mutahaba. Baadaye nikaweza kusimama peke yangu. Kwa hiyo kuanzia wakati huo tumekuwa tukifanya kazi hizo.
Sehemu ya mafanikio katika safari yenu yakoje?
Mafanikio ni makubwa. Tunamshukuru Mungu kwanza nimepata tuzo kadhaa ikiwepo ya Malkia wa Nguvu. Nilishiriki pia kwenye mchakato mkubwa wa swala la zao la muhogo na nilifanya vizuri. Tumewezesha vijana wengi sana kujitambua na kutambua fursa. Lakini karibuni tumeingia kwenye batiki. Kama miaka 4 iliyopita nimeingia kwenye batiki. Tulifanya research, baadaye tukaona wazo tunaweza kulijenga wazo, kwa hiyo tukaanzia hapo. Mwaka jana mwezi wa 7 tarehe 8 tukawa na Batiki Day kwa mara ya kwanza. Sisi tumepata uhuru kwenye viwanja vya Sabasaba, na mgeni rasmi alikuwa Mheshimiwa Dorothy Gwajima na katibu mkuu wake Dr. Zainab Chaula. Tulikuwa na Riziki Pembe Juma wa Zanzibar na katibu mkuu wake. Lengo kubwa la siku hiyo ilikuwa ni kupromote batiki, kufungua masoko mapya ya batiki, lakini kuiomba serikali kushirikiana na sisi watu wa private sector kuhakikisha watu wetu hasa wanawake wanapata fursa na soko ili kukuza uchumi wao. Yes.
Safi. Kwenye hiyo batiki mlifanya research mkagundua kumekuwa na changamoto zipi ambazo nyinyi mkaona mkija nazo mtaweza kusolve na kuwasaidia wanawake?
Kwanza labda nielezee kwa nini nilifikia kwenye batiki. Miaka michache iliyopita niliandaa safari ya kupeleka wakulima wanawake Marekani nchini Chicago. Tunapokwenda kwenye safari kama hizo, baada ya maonyesho mnapata nafasi ya kutembea kwenye supermarket tofauti tofauti. Kwa hiyo supermarket nyingi tulizotembea Chicago, New York, tuligundua kwamba batiki zipo na tukagundua ni batiki ya Tanzania. Lakini tuligundua zimekuwa label kutoka nchi za jirani na nchi hizo zilitumia soko la AGOA. Kwa hiyo ikawa changamoto kidogo, lakini tulivyorudi nyumbani tukagundua kwamba sisi pia tulisha saini mkataba wa AGOA, lakini haikuweza kufanya vizuri sana kwa muda mrefu. Kwa hiyo tukaanza mchakato, lakini daima lazima uanzie nyumbani. Niliamini kwamba tukianzisha soko la nyumbani, sisi tuko zaidi ya milioni 61, tuko milioni 61, nusu ni wanawake. Nikaona tukianza na soko la nyumbani, tukafanya vizuri, tutapata nguvu za kutosha kwenda kwenye soko kubwa. Kwa hiyo nikaanza kufanya research, nikatembelea baadhi ya nchi, ikiwepo nchi zinazofanya vizuri kuhusu batiki, Nigeria, Liberia na Ghana. Nikagundua kwao imepiga hatua kubwa. Kwa hiyo nikaja na wazo hilo, nikaiandikia Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara kuomba kuwa na siku rasmi itakayotambuliwa sasa kila mwaka tarehe 8 mwezi wa 7. Naishukuru sana wizara ikanielewa, lakini pia nikaomba wanisaidie kumwalika Waziri Dorothy Gwajima ambaye ndio mwenye dhamana na siku ya wanawake, kwa sababu tulilenga siku ya kwanza soko la kwanza liwe siku ya mwanamke. Tulikuwa na siku nzuri, ilifana sana, ilifanyika viwanja vya Sabasaba. Kuanzia hapo mchakato ukawa umepata nguvu na tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa hivi wizara imetangaza kwamba batiki ni vazi rasmi kwa siku ya mwanamke. Ndio.
Na kwenye namna hiyo mkaona hizo changamoto, mkaona hizo fursa, na kama mwitikio ukoje kwa wanawake mnavyoona ndani kuhusiana na issue za batiki?
Mwitikio ni mkubwa. Mwitikio ni mkubwa kweli kweli. Labda nikueleze, wanawake wa Tanzania wako tayari kufanya kazi. Kubwa wanapenda kuonyeshwa njia na mwongozo kidogo tu. Kwa hiyo baada ya tangazo hili, nchi nzima batiki zinazalishwa. Kwa taarifa za leo, baadhi ya vifaa vya uzalishaji vimepotea sokoni. Ndio.
Na ni sababu ni nini?
Nadhani kwa sababu ni mwanzo, matangazo yametoka karibu sana na siku. Kwa hiyo kila kitu kina mwanzo, tunaamini mwaka ujao tutafanya vizuri na kwa ukubwa. Ndio.
Unaionaje hiyo siku kwenye kuanzia kwa watu waandaaji, yani batiki kwenye kibiashara, kwenye kila kitu, yani unaionaje kiasi ukiona tayari ndo linakuwa vazi husika, ni siku wanawake ni wengi, wengi watataka kuonyeshana uwezo, ufundi na vitu vingine.
Tuna wazalishaji tofauti tofauti. Tuna wazalishaji wenye kuzalisha batiki zenye ubora mkubwa. Kuna wazalishaji wa kati na kuna wazalishaji wageni. Wote hawa lengo lao ni kupata batiki na kufanya biashara ya batiki. Kwa hiyo mwitikio ni mkubwa, na baada ya kuzindua siku ya batiki mwaka jana, tumepata pia kundi kubwa la vijana ambalo liko tayari kujifunza batiki. Kwa hiyo mwitikio ni mkubwa sana. Mwitikio ni mkubwa sana, na hata nchi za jirani tumeshangaa mwitikio wao pia umekuwa mkubwa mno. Kwa mfano sasa ninapata simu kutoka nchi za jirani wakitaka kwamba tunataka hiyo batiki tuijue, tunataka mje mfundishe watu wetu, tunataka tuone. Tunafurahi kwa sababu tunaona wazo lililoanzia Tanzania linapata mwitikio mkubwa wa namna hiyo. Lakini pia kama nilivyoeleza awali, lengo kubwa pia ni kupeleka batiki AGOA. Soko la AGOA lina requirement nyingi mno. Lakini mimi ninaamini kwamba kama nchi nyingine ziliweza na sisi tunaweza. Ni utaratibu na mazingira sahihi tu, lakini pia ushirikiano huu kati ya sisi private sector na serikali unatupa nguvu kwamba inawezekana.
Tukizungumzia soko la AGOA kwa asiyefahamu likoje, linahusishaje, linafanyaje biashara, na huko Tanzania mmeingiaje makubaliano?
Soko la AGOA ni soko la nchi za Marekani na Ulaya kununua bidhaa za kazi za mikono kutoka baadhi ya nchi za Afrika bila sisi kulipa tozo. Kwa hiyo unapopeleka product kule ikiwa kwenye ule utaratibu wao haulipi kodi unapoingiza. Kwa hiyo ina unafuu mkubwa. Lakini pia kidogo tumepata changamoto. Ofisi iliyokuwa ni ya ubalozi iliyokuwa ni ya AGOA hapa ilifungwa kupelekwa Nairobi. Kwa hiyo hata taarifa za AGOA mimi napata kutoka kwa watu wa Nairobi. Kwa hiyo nimeshafanya kikao na katibu mkuu aliyechaguliwa wa Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara kumuomba sasa, tunaomba kupitia serikali ile ofisi irudishwe hapa ili tunapoendelea kuzalisha tuwe na ofisi ambayo ni ya Tanzania. That's first. Kwa soko la Ulaya kwa maana ya Uingereza na Italy, soko ni kubwa mno. Kikwazo kikubwa ambacho tulikuwa tunakipata kwenye kupeleka batiki ni namna tunavyotengeneza batiki. Lakini tunaendelea kuangalia na kuna namna sahihi ya kurekebisha hivyo vikwazo na batiki yetu kuingia kule.
Ili tuwe namba moja au tufanye vizuri kwenye upande wa batiki, unahisi ni wapi panatakiwa kutiliwa mkazo zaidi?
Kwanza kuwa na vijana ambao wataelewa na watakubali kwamba batiki inaweza kuwajengea kipato, kwa sababu vijana ndio wenye nguvu. Vijana wa kike, vijana wa kiume. Sisi akina mama tumeshakuwa wengi mno, 75% ni wanawake, lakini pia tunategemea sana nguvu za vijana katika kuzalisha hili. Kwa hiyo vijana wakifundishwa vyuoni kuhusu batiki, nadhani unafahamu kati ya top 5, kati ya vitu vitano duniani vyenye biashara kubwa, nguo zipo. Na dunia imebadilika, batiki inafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo hilo la kwanza. La pili ni kuwa na mifumo. Mifumo kwamba off-takers wawepo, implementers wawepo, facilitators wawepo na watu wengine wanaoshiriki, kuwepo na financiers. Biashara kubwa inahitaji hawa watu wote. Kwa mfano, serikali ni facilitator namba 1. Wametufacilitate hili, utaona watu leo wanazalisha batiki. Kuna implementer, ni wale wazalishaji ambao ni wengi, wajengewe mazingira salama na mazuri.
Kuna finances ambazo ni benki. Benki zione sababu sasa ya kutusapoti akina mama, support wazalishaji wa batiki. Lakini kuna off-takers kama mimi na wengine wengi. Tuungane kwa pamoja tuhakikishe batiki inafika kwenye viwango vikubwa na kujenga uchumi wetu.
Unaliona soko hapa ndani, tukisema Ulaya na Marekani ama Amerika au sehemu nyingine wasinunue batiki, soko kwa hapa ndani lipo?
Soko ni kubwa mno. Soko ni kubwa mno. Kwa sababu tukiamua zile sikukuu za kiserikali, ikiwepo siku ya mwanamke, tukaamua wakati wa mwenge watu wakavaa batiki, tukaamua tukaongea na watu wa makanisa. Leo unagundua makanisa ni makubwa, kuna wale wanakwaya, tukaziomba kwamba Jumapili moja ya mwezi watu wavae batiki. Soko ni kubwa mno na vazi la batiki linapendwa. Lilikosa kuaminiwa tu kwa sababu halikuwa kwenye mfumo ambao unaeleweka. Hakukuwa na crystal clear statement kuhusu batiki, na ndio tunaanza kuijenga sasa. Yes.
Batiki haitopoteza vazi la kitenge ambalo linaonekana ni asili pia Kiafrika.
Vazi la kitenge ni asili ya Kiafrika ndio, lakini batiki ni asili zaidi. Kwa sababu kitenge kinazalishwa viwandani. Inafanya vizuri kwa sababu wanalipa kodi, wanajenga uchumi. Lakini batiki zinazalishwa na mtu mmoja mmoja. Tofauti ya kitenge na batiki, kitenge kinazalishwa kwenye mashine, batiki zinazalishwa na mikono. Not only nyumbani, nchi zilizofanya vizuri kama Indonesia, utashangaa vijana wadogo wenye umri kama wenu, amepanga chumba kadogo kabisa. Asubuhi anakunja vile vitu vyake, anazalisha batiki, anaanika, anauza na anaishi, na wanafanya maisha kabisa. Kwa hiyo batiki inafanya vizuri. Yes.
Safi. Kwa hiyo ungeomba labda ushauri kwenye upande, kama una ushauri kwa haswa vijana, kama ni vazi ambalo kwani ni vazi ambalo linahitaji elimu sana, labda uende chuo kikuu ama uende wapi ndo uweze kujua kuitengeneza.
Halihitaji elimu kubwa, linahitaji maamuzi tu na commitment. Yes. Yeah.
Tuzungumze na vijana, tunawaambiaje kwenye hili ambao wanahisi mpaka kuajiriwa ndo issue, wakati kuna vitu vingine wanaweza kufanya.
Fikiria ukizalisha batiki 100,000 ukapata faida ya shilingi 2,000, ni milioni 200. Yes. Leo ni biashara gani ya kijana ambayo inaweza ikampa? Na hiyo kama unaoda ni kazi ambayo kundi la vijana 10 mnaweza kalifanya ndani ya miezi miwili. Ndio. Vijana yes, vijana 10 ambao wako committed, wana soko, wana vifaa, wana hizo nani zote nilizozieleza awali, wana benki zinazowasupport.
Katengeneza milioni 200.
Hiyo ndio inayotokea. Na imagine sisi ambao tunaonekana ni wavaaji wengi wa batiki ambao ni wanawake, tuko nusu ya ile milioni 61. Yes.
Kwani inamhitaji kiasi gani kijana tu kuanza kusema naanza kwa hali ya chini kabisa kuwa mtengenezaji?
Ni kuanza na mafunzo. Lakini ukiangalia nchi nyingine kama nchi nyingine za jirani, watu wengine wanasoma kwenye YouTube, wanaanza kuzalisha batiki, though hawapati zile skills zinazowatosha kuingia kwenye soko na kucompete na wale ambao ni magiant. Lakini ni kitu kinachowezekana, ni kozi ambayo inaweza kufanyika ndani ya mwezi mmoja na ukajua na ukafanya. Na kumefanyika jitihada kubwa sana. VETA na SIDO wamekuwa wakifanya kazi kubwa sana kujaribu kuwafundisha vijana. Kuna taasisi, kampuni, vyuo vya kati vingi vinavyofundisha batiki. Kwa hiyo ni maamuzi tu, lakini pia na kunapofunguliwa masoko inawatia hamasa vijana. Vijana ni watu ambao wanapenda kuona kwanza kabla ya kuamini. Kwa hiyo masoko kama haya yanawasaidia kuona kumbe inawezekana na inafaa.
Mtaji wake
Mtaji wake ni mdogo. Yaani hata 300,000 unaanza kutengeneza batiki. Yes.
ni vifaa gani ambavyo vinahitajika haswa?
Batiki inatengenezwa kwa kitambaa cha cotton ambacho ni plain, inatengenezwa kwa wax. Wax ni mshumaa. Mshumaa unatokana na nta. Yes. Batiki kuna chemical kama caustic na sodium, kuna color according to nguo unaotaka kuipata. Lakini pia kuna energy ambayo sasa kama nilivyoeleza nyuma, ni nyuma tulikuwa tunatumia kuni na mkaa, lakini sasa hivi Mungu ni mwaminifu, tumeingia kwenye kuzalisha kwa gas LPG.
Tuzungumzie hiyo gesi, maana tunafahamu hata Wizara ya Nishati imekuwa ikipambana kuwatoa watu kwenye matumizi ya mkaa na kuni.
Baada ya kuzindua siku ya batiki tarehe 8 mwezi wa 7, tulipata safari ya kwenda Italy na Dubai. Tulipokuwa tunajaribu kuongea na wateja wakubwa wa batiki duniani, walituonyesha kwamba batiki yetu inazalishwa kwa kuua mazingira.
Nchi zilizoendelea haziko tayari kununua bidhaa ambayo ina haribu mazingira. Wamekuwa wakipiga kelele sana kuhusu mambo ya global warming, kuhusu mambo ya climate change. Kwa hiyo nilivyorudi kwa kushirikiana na vijana mainjinia wa Kitanzania, tukatengeneza jiko kubwa ambalo linazalisha sasa batiki. Tulilizindua tarehe 19 mwezi wa 11 tukiwa na mkurugenzi mkuu wa TFS kama walinzi wa misitu Profesa Dos Santos, tulikuwa na katibu mkuu Dr. Chaula, tulikuwa na naibu waziri wa Zanzibar wa mambo ya wanawake Mheshimiwa Anna Anastasia. Lengo la kuzindua lile jiko ilikuwa ni kuhakikisha sasa uzalishaji wa batiki ambao unatupatia kipato usiwe sehemu ya kuharibu mazingira ambayo kimsingi yanatuathiri sisi wanawake kuliko watu wengine. Kwa hiyo limepata mwitikio mkubwa sana, nimepata pongezi nyingi, na mpaka sasa ndio jiko la kwanza la kuzalisha batiki kwa clean energy la Afrika. Yes.
Safi. Halitakuwa lina gharama kwa kijana akashindwa kwamba gesi ni gharama, ukipikia ukitumia gesi kidogo tu inaisha.
Kuni ina gharama zaidi. Kuni ina gharama kwa sababu kwanza utafutaji wake hauko wazi. Pia kuna magonjwa zaidi ya 200 yanayotokana na magonjwa ya moshi. Kuna athari za kupata masoko kwenye international market. Hauwezi kuingia international market kwa kuzalisha bidhaa inayozalishwa kwa kuua mazingira. Kwa hiyo athari ni nyingi ukilinganisha na faida. Lakini pia kuna mikopo ya halmashauri ya vijana ambayo inafanya vizuri. Kuna serikali ambayo iko tayari kutusupport. Kwa hiyo ni kuamua kwamba sisi tunaamua kuelekea kwenye soko, tumepata oda, kwa sababu ukinunua jiko unanunua once. Ndio.
Safi. Mengine ambayo labda kumfahamisha, mmejipangaje sasa? Mmeshapewa siku na nafasi ya kulionyesha vazi la batiki kitaifa sasa katika siku ya wanawake. Nyinyi kama taasisi mmejipangaje kwenye hilo?
Tunaendelea kufanya kuwahimiza wazalisha batiki wazalishe batiki yenye viwango itakayofanya vizuri sokoni, kwa sababu ni mwanzo. Pia nitumie nafasi hii kutia shime kwa wazalisha batiki wote, wanawake na vijana. Kuna baadhi ya wanaume pia wameona fursa wanafanya hii. Kuzalisha batiki zenye viwango, kuhakikisha vipimo viko sawa. Tuna changamoto kubwa ya vipimo. Sisi kama Tanzania tumezoea mita. International market inasema yard. Imekuwa ikileta sintofahamu sana kwa wazalishaji wa batiki na kwa wavaaji wa batiki. Lakini tunajitahidi kuwahimiza kwamba wahakikishe zile pisi wanazozitengeneza zinawatosha walaji wetu ambao ni wavaaji. Lakini pia kubwa ni kuendelea kuhimiza matumizi ya LPG kwenye uzalishaji wa batiki. Kwamba pamoja tumepata soko, kuna watu wengine watakuwa wamepata majiko, lakini wale ambao hawajapata tunahimizana sana na wahimiza sana kwamba sasa tutoke kule kwenye kuzalisha kwa kuni tuhamie huku, ili tunapopata soko la kwetu likiwa limekaa sawa, tunapata nafasi ya kwenda kwenye international market. Kama unavyokumbuka sasa hivi tuna masoko makubwa. Tuna soko la East Africa Community, tuna soko la SADC, tuna soko la EFTA, soko huru la Afrika. Haya yote ni masoko yanayotutaka sisi akina mama tujitahidi, lakini katika kujitahidi huku ni lazima tufuate taratibu na misingi hiyo ikiwepo kuzalisha kwa nishati safi. Yes.
Na kwa kumalizia, labda kuhusiana na hii tamko la serikali, ulikuwa na neno lolote kwa kuwapa nafasi wanawake kwenye hilo?
Kwa kweli mimi kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uzima, kutupa nafasi ya kufikiria swala hili, lakini kipekee nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya rais wetu. Namshukuru pia rais kwa kuona nafasi ya wanawake kuunda serikali ya maendeleo, kuunda wizara ya maendeleo ya jamii ambayo imetushika mkono sana. Lakini pia niwashukuru wajasiriamali wanawake ambao tumekuwa nao bega kwa bega kuanzia tunaanzisha mchakato huu. Sio mchakato rahisi sana, lakini wao wamenitia moyo. Tumeanza pamoja na leo tunaenda kupata soko tukiwa pamoja. Hilo ni kubwa. Na pia nishukuru sana Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara kwa sababu wao ndio walikuwa wa kwanza ku approach, tukaendelea na Wizara ya Maendeleo ya Jamii. Hizo ndio shukrani zangu ninazoweza kutoa, lakini nitoe heshima kwa vijana wa kike na wa kiume. Ni wengi walioko mtaani wamegraduate. Dunia ya leo inaangalia creativity.
Nawakaribisha kwenye batiki. Tuje tusemezane, tuje tuone tunafanyaje. Dunia ina idadi kubwa ya watu, achana na haya masoko niliyoyaeleza. Soko ni kubwa mno. Ninaiomba benki, naziomba benki ziangalie batiki kwa jicho lingine, kwamba ni fursa kubwa ambao tutafanya biashara na wao watafanya biashara pia.
Upande wa mikopo sasa na kuwezesha, si ndio?
Ndiyo, kwenye uwezeshaji.
Mimi nikushukuru, labda kama kuna lolote la kumaliza.
Hapana. Niwashukuru sana Millard Ayo kwa kunipa nafasi hii. Asanteni sana.